Mungu anakutetea na kazi inarudi. Nyosha mkono tupinge. Anarudi kazini. Haleluya. Hayo si kitu. Haleluya. Hayo si kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua, nyosha mkono usikate tamaa. Unajua ni nini? Yaani kifungo kilikuwa wazi kabisa. Nimeona mtu mmoja amegonga gari hapo akakimbia, kumbe gari namba walilichukua. Mahakamani imeenda, yeye hajui. Wamekuja kumkamata, anadaiwa alipe milioni 400 ya gari. Sasa wamekamata mali zake, wanamfreeze. Ile kugonga gari unakimbia, kumbe umeshaichukua. Sasa unajua kama huna cha kulipa ni unaenda jela. Na hana leseni na ameharibu mamilioni. Maana yake ni jela kuanzia miaka 3 kwenda juu. Lakini sasa Mungu ametenda. Kazi ni kitu gani? Na mimi nasema nikiwa mahali hapa arudishwe kazini. Kama kanisa naamini sema amina.
Amen.
Haleluya. Kama unaamini sema amina. Kama unaamini sema amina.
Amen.
Haleluya. Hey, we dada, kazi ulipata wapi? Nani alikwambia ukapata kazi? Eh? We dada. Ulipata kazi namna gani? Unajua hapo? Ulipataje kazi?
Kutoka
Sawa eh? Uliombewa lakini maombi makubwa. Na sasa acha nikwambie, hii ni kitu kidogo tu. Don't cry. Haleluya. Sema amen. Hii vitu vidogo. Unakumbuka miaka ile huna kazi? Sina kumbuka.
Naona tena kibasha hivi baba. Pale ambapo tunakaa tulikuwa tunaishi sisi wafanyakazi tu.
Na?
Tulikuwa tunaishi sisi wafanyakazi tu. Lakini wale wafanyakazi wamesababisha yote hayo kwa sababu amenena maneno mengi sana.
Sio mume wako aliyegonga. Au ni ustadi. Piga makofi. Haleluya. Nakurudisha kazini. Sema amen. Tumeiombea kazi yake sana tu, lakini nasema anarudi kazini. Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Mume wako anarudi kazini. Wacha nikwambie, tunaweza tukafanya mabadilisho. Amen. Aliyemtamkia mabaya yamrudie yeye mwenyewe. Yamrudie yeye mwenyewe. Yamrudie yeye mwenyewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ukaona jinsi wanavyowachanganya watu. Bwana asifiwe sana. Na sisi ndio tutakuwa washindi na hatutakuwa wa kushindwa, na kila kilichopelekwa kinarudishwa mikononi mwetu. Sema amen. Bado sijakusikia, sema amen. Mali yako haitakwenda Babeli mara ya pili. Sema amen. Sema amen. Sijaona kama naamini, sema amen. Sema amina. Haleluya. Bwana akubariki. Yeremia 1. Ni pazuri sana ukiwa na Yesu. Naomba, naona kuna wale watu wa dini wanasimama tayari wameshaanza kusikia njaa. Hilo ni pepo hilo. Tulia. Tulia. Sema amen. Tulia, Bwana jitukuze. Haleluya. Yeremia 1:16. Yeremia 1. Yeremia 1:16. 16, eh? Yeremia 1:16. Nami nitatamka hukumu yangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wamezi, samahani. Haleluya. Narudia kidogo. Nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakaifukiza uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao wenyewe. Mstari wa 19. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi ni pamoja nawe, wasema Bwana, ili nikuokoe. Sema amen. Sema amen.
Yuko pamoja na wewe ili akuokoe, si akuangamize. Amen. Utaokoka. Sema amina. Pato lako halitakuwa na shida. Sema amen. Sema amina. Isaya 44. Isaya 44. Mungu akutetee. Haleluya. Mungu akutetee. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Isaya 44. 23. Nizitanguae ishara ya waongo na kuwatia waganga wazimu, warudishe nyuma wenye hekima na kuigeuza maarifa yao kuwa ujinga. Amen. Amen. Haleluya. Jambo ambalo Bwana anasema, ikiwa wewe pia sasa uko tayari, ni lazima kuwatia wazimu hawa waganga wanaofanya kazi. Kwa nini? Kwa ustadi. Halo? Sasa Bwana anasema atawatia wazimu. Ijapokuwa ulikuwa unaona wanafanya miujiza na ishara, lakini Bwana anaenda kuwatia wazimu na hawatakuwa na kazi juu yako tena, na wala hawataona maonezi juu yako tena. Sema amen.
Amen.
Sema amina. Haleluya.
Amen.
Hao wanaofanya kazi kwa ustadi, kumbe wewe ukiingia rohoni watapata wazimu, hawatakuwa stadi tena. Hapo ndipo utafuta heshima yao. Sema amen. Utafuta heshima yao. Haleluya. Badala ya kuwa stadi watakuwa wazimu. Hebu nikuulize, mtu mwenye wazimu, nani anafahamu maana ya wazimu? Umewahi kuona mtu ana wazimu? Huyu aliyekuwa stadi atakuwa na wazimu. Na mtu aliyekuwa na wazimu atakutisha? Mtu mwenye wazimu atakutisha? Ustadi wote kwisha. Haleluya! Leo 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 mahali pale leo, haleluya! Watapata nini? Wazimu. Ijapokuwa wanafanya kazi za ustadi, lakini sasa ukiwepo rohoni na wewe utafanya kazi za ustadi zaidi, na Mungu atawatia wazimu, wala sio kazi yako. Mungu atawapelekea wazimu mchana wa leo, na watakuwa na wazimu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Watakuwa na wazimu, wataanza kuwa na wazimu. Wazimu, wazimu. Nadhani wazimu lazima waende kuokota vitu jalalani, eh?
Ndio.
Nadhani wakiwa na wazimu lazima wakimbie wasipokimbiza, si ndio? Na kama wana wazimu hawatochana nywele, eh? Hello? Kama wana wazimu, wana wazimu, si ndio? Lakini kwa sababu wewe mwenyewe sasa umeamua kutenda kazi ndani yako, na wewe uwe juu yao, wao watakuwa chini, wao ndio watakuwa na wazimu. Walimkusudia wewe ndio uwe na wazimu, wazimu naenda kwao. Halo? Walimkusudia wewe ndio uwe mgonjwa kila siku, sasa wao ndio watakuwa wagonjwa. Sema amina. Haijalishi walichukua nywele zako, acha nikwambie, hazitowasaidia kitu kuanzia sasa. Ninatangaza, sema amen. Haijalishi, haleluya, wamekamata, haleluya, ATM card, ATM card, hela zinaondoka tu. Ukienda benki unasema mbona silaha yako imeonekana nachukua pesa? Mimi nilikuwa safari nimechukua pesa, ni hapa tumeona unachukua pesa. Kumbe jamaa wanavaa usula yako wanaenda kuchukua pesa benki. Halo? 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 Watakuwa na wazimu katika jina la Yesu. Wewe. Wawe na wazimu, wasiwe na kazi yao. Sema amen. Sema amen. Nani yuko pamoja na mimi? Sema amen. Haleluya, sema amen. Watu wote mlioko mahali hapa, sikia nikwambie, ni siri moja tu ambayo mnatakiwa muiongeze katikati yenu, ya kwamba ukiamua unakuwa juu ya waganga na waganga wanaenda kuwa na wazimu. Sio wazimu kukaa juu ya wanaoamini, wazimu inakaa juu ya waganga, kwa kuwa ni chukizo mbele za Bwana na wala hawapasi kuishi, na waishie hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie jirani yako unaelewa. Mwambie jirani yako unaelewa. Geuka kwa mwingine mwambie jirani yako unaelewa. Haleluya. Unajua kuelewa ndiko kutaka kukutia nguvu. Ujue kwamba waganga ni wepesi kabisa kuhamisha kutoka hapo unapokaa. Unakaa Msasani, Mwananyamala, wapi? Kijiji wapi, sehemu gani? Unawaondoa, wanaondoka. Sema amen. Piga makofi, sema amen. Haleluya.
Watakoma, nimekuja hapa hapa sasa. Kwani kule nimehamisha wengine, wewe hautohama, nahama mwenyewe. Haleluya. Sema amen. Ulianza biashara siku ya kwanza ukauza, ukasema ikiendelea hivi naanza kujenga. Halo? Watu wa ustadi wakakuona. Anauza hivyo. Anauza hivyo. Kesho mauzo yanashuka, yanashuka. Mpaka sasa wiki nzima hauzi. Dada mmoja akaniambia, yani ili nipate hela ya chakula kwenye duka inabidi nimwambie mtu aingie dukani auze yeye. Nikiuza mimi hata chakula sipati. Duka la kwako, ila duka likutambua. Halo? Yaani duka umejenga mwenyewe ila lenyewe halipo. Liko tayari kumwamini mwingine aliyekuja kuliko wewe. Haikosi umelogwa. Sema amen. Amelogwa hajalogwa? Eh? Yaani duka lako lenyewe umejenga mwenyewe. Ukienda huuzi, akiingia mwingine. Aya, watu wa Mungu, sema amina, sema amina. Piga makofi, sema amina. Piga makofi, sema amina. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamekuroga. Na umelogwa, hutaki kuamini kama umelogwa. Watoto wa wachawi unajua wote wanasema siamini imani za kichawi. Si anajua kazi ya mama yake. Halo? Halo? Umeona mtoto mchawi anaamini uchawi? Amini. Na sisi amini imani za kishirikina. Kumbe anajua akisema amesema kazi ya mama yake. Nataka leo umkanyage shingoni, sema amen. Nataka leo umkanyage shingoni, sema amina.
Amen.
Haleluya! Leo mkimkanyaga tunabomoa minara yake yote, sema amen. Unajua mnara kazi yake ni nini? Ni kutangaza kazi za mtu fulani. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili tunaona pale baada ya kazi njema iliyofanyika. Amen. Baada ya kazi njema iliyofanyika hata mnara ukabomolewa. Haleluya. Tunaenda kubomoa minara. Kama waliweka mnara ya kwamba juu ya mwili huyu, juu ya mwili wa mtu huyu hatojenga, hatofurahi. Sasa leo tunakwenda kubomoa. Sema amina. Wafalme wa Pili sura ya 10 na mstari wa 27. Wakaibomoa nguzo ya Baali na kuiangusha nyumba ya Baali, ukaifanya choo. Sema ukaifanya kuwa choo. Hata leo. Sema hata leo. Ndivyo Yehu alivyomharibu Baali katika Israeli. Haleluya. Haleluya. Yaani Yehu sema amen. Jasiri wa majasiri, piga makofi mbele za Bwana. Leo, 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 haribu, haribu kabisa. Haribu yani chochote, hata kama waliweka jambo gani juu yako. Haleluya. Haribu, haleluya. Haribu, haleluya. Bomoa minara, haleluya. Angusha kuta, haleluya. Na ibaki choo. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Na wachawi wote watakuheshimu. Watasema huyu ameokoka. Sema amen. Watasema huyu amefanya nini? Ameokoka kweli. Wangapi wanaamini kwamba watu wameokoka? Haleluya. Sasa wengine hapa tukimaliza kuchana zile tishu, unaenda unamuona amekuja, umeniombea? Alafu nasema, nimekuombea. Afadhali najua nitapata, nilikuwa umemfungua mwenyewe. Halo. Ndio maana tunamaliza maombi tunakuta matokeo ya miujiza ni machache. Kumbe wengine mmewafungua wenyewe. Halo? Halo? Pale halo? Leo akija tu anasema umeniombea, anasema nimepigana wanaopigana na mimi. Haleluya. Sema amen. Na nani anasema? Nani anasema? Usiseme eti nimekuombea. Sema nimepigana na wanaopigana na mimi. Halo? Halo? Wanaopigana na wewe wako wengi. Halo? Na hivi sasa wamejiandaa.
Wanaangalia hapa leo inakuwaje. Tayari wanaona. Wanaona. Halo? Wanaona vile ulipo. Angalia hapo ulipo. Hapo ulipo wanapaona. Na wanajua sasa sijui leo unakombolewa. Halo? Wakati mwingine unaweza ukaona ghafla wanatumwa mawakala. Na mawakala wanakuja wale unaowaheshimu. Halo? Ukitoka ibada, sasa sisi tumekaa mlango, tayari wameshafika nyumbani, wako mlangoni. Dini gani hiyo mnatoka saa 9 uhame? Na kama kwamba unaachana na mtoto wetu. Anasema basi ninawasikiliza wazazi pumbavu. Kumbe wameshajua. Kumbe wamejua ulipo. Na kama imetangazwa leo ni siku ya kufunguliwa, wanasema kuna kikao tena tunakifanyia hapa hapa nyumbani, usitoke. Na tunajua hiyo dini yenu. Halo? Kumbe wewe unajua ni ile kikao, kumbe wameshajua leo ni siku yako. Halo? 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 Leo wao wanajua ya kwamba siku ya kukombolewa katika ulimwengu wa roho, shetani anaanza kufanya kazi kwamba leo kanisa leo wamepania kuwakomboa watu, si ndio? Unaona yule mpangaji wake amekimbia kabla hata kufika leo, kabla ya kufika kichwa kinamuuma gonga. Amezoea kupiga vichwa wengine tu, na yeye wacha manyundo yapigwe kichwani. Piga makofi mbele za Bwana, haleluya. Ukikaa hapo leo tayari unasikia kuna wageni hapo, message zinaweza kuwa zimeshaingia. Ukifungua simu hapa kuna watu wanasema niko hapa mlangoni na kusubiri. Kwa ukifika pale anasema hata chakula chako hatuli. Wewe unakaa kanisa gani? Kanisa zingine si ziko hapa. Kwani si wanamuomba Mungu yule yule? Ameshajua umempiga. Piga makofi. Haleluya. Wao nafikiri watakwambia kwamba uende mbali. Wanasema kwani hii Yesu wanamuomba huyo huyo Mungu? Anakuelekeza wapi? Hii ya karibu. Na hii ya karibu mchungaji mwenyewe tu ameshalogwa. Halo? Halo? Mwenyewe amesha? Sasa atalogoa wengine kweli? Na wanamwambia hii si kanisa hii. Mbona wanamuita huyo huyo mnayemuita? Nani? Hasemi. Piga makofi mbele za Bwana, haleluya. Kwa sababu anajua haleluya. Amen. Amen. Unajua kuna wengine wanaharibu hata jina lako, wanasema huyo Nabii Mahela. Nabii Mahela. Nani? Nabii Mahela. Sasa watu wanasema huyu nabii gani huyu anaitwa Mahela? Ai jamani, jamani, jamani. Hilo si jina la mzazi wangu. Haleluya. Sasa watu wanafanya fitina na wewe. Amen. Wanaanza kuona kwamba ni nini watumie jina gani ili kukuzuia usiweze kufanikiwa. Lakini sasa leo unaenda kufanikiwa na waganga wanapata wazimu. Waganga wanapata wazimu. Waganga wanapata wazimu. Sema amen. Hawatokuwa stadi tena. Hawatokuwa na ustadi wowote kwa sababu wakishakuwa wana wazimu ni stadi tena. Hawatokuwa na ustadi tena. Sema amen. Sema leo nawapelekea uzimu.
Ya uzimu.
Watakuwa wazimu wote. Watakuwa na wazimu wote.
Watakuwa na wazimu wote.
Aisee, usiwaje mchezo. Unaweza kuachana leo karatasi. Mama mkwe wako anatoka mikoani, anapanda hata gari za kudandia hamna tiketi, ili mradi afike mapema kabla. Anasema wewe wewe wewe, mbona siku hizi ueleweki? Nimefanya nini? Mbona jamani juzi nimekutumia zawadi, ueleweki tu. Kwa nini jamani, nimefanya nini? Kumbe wewe ni kwa sababu huku mesha piga. Haleluya! Hataki kukuelewa kwa sababu ulichokifanya. Halo? Hataki kukuelewa. Sema amen. Sasa wewe useme bana, basi narudi kwenye ile dini yetu wamesema, umeenda hiyo. Na nataka ukienda tu. Halo? Ndio utawakoma sasa. Si ulikuwa unawadharau? Naomba usiende. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Sema amen. Na mume wake atasema, wifi zako wako mlangoni.
Ina maana wewe wifi hukuona message? Hutuheshimu eh? Hutuheshimu eh? Wanaanza kujinyonga. Anasema sasa ili mambo yasiharibike kwenye ndoa haendi kanisani. Haleluya! Sema amen. Sema amen. Amunielewi eh? Wangapi wanaelewa eh? Sasa acha nikwambie. Haleluya. Amen. Ukienda kazini ukaanza kuona watu wanafanya vikao na wewe. Amen. Usiogope kwamba watafikia lengo, hawatofikia lengo. Hawatofikia lengo, sema amen. Vikao watafanya na wewe mwenyewe utajua kwamba hiki kikao kinanilenga mimi, lakini hawatofikia lengo katika jina la Yesu, sema amen. Haleluya. Hawezi kuwazuia wasifanye vikao, na hata wengine watajitokeza hadharani. Kumbe wewe umeshafanya kazi na majawabu ameshayapata na matokeo yamebakia kidogo, na wanaanza kukuchukia kwa sababu umesha wapiga katika. Sema Yesu Kristo, asante kwa neema hii, asante kwa uwezo huu, asante kwa nguvu yako, asante kwa neno lako, asante kwa kumeniweka huru, nami nimekuwa huru, tena huru kweli.
Asante kwa uwezo, asante kwa nguvu, asante kwa neno, asante kwa kumeniweka nami nimekuwa Tena huru kweli.
Kuanzia leo mali zangu zote zilizoibiwa, zilizopelekwa Babeli hazitaenda mara ya pili, hazitoenda mara ya pili.
Mali zangu zote Hazitaenda mara ya pili, Hazitaenda mara ya pili.
Ninakataa, ninakataa Siku ya leo, siku ya leo, mali zangu zote zilizoenda Babeli hazitoenda mara ya pili, hazitoenda mara ya pili, hazitoenda mara ya pili, hazitoenda mara ya pili.
Ninakataa, ninakataa. Mali zangu zote zilizoenda Babeli hazitaenda mara ya pili, hazitaenda mara ya pili, hazitaenda mara, hazitaenda mara ya pili.
Ninakataa siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, mali zangu zote, afya yangu yote, nguvu zangu zote, leo, leo, tamka leo, tamka leo, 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 iwe siku ya ukombozi, siku ya ukombozi.
Ninakataa. Today, mali zangu zote, afya yangu yote, nguvu zangu zote, Ya ukombozi, siku Ya ukombozi.
Mvua ya neema inyeshe kwangu kama Zaburi 68 mstari wa 9 anasema mvua ya neema, mvua ya neema inyeshe kwangu leo, leo, leo.
Mvua ya neema inyeshe kwangu kama Zaburi 68 mstari wa 9 anasema, mvua ya neema, mvua ya neema inyeshe kwangu
Waganga wapate wazimu, wapate na wazimu, wapate na wazimu, wapate na wazimu.
Waganga wapate wazimu, wapate na wazimu, wapate na wazimu, Wapate na wazimu.
Iwe aibu yao, iwe aibu yao, iwe aibu yao, iwe aibu yao, katika jina la Yesu.
Iwe aibu yao, iwe aibu yao, iwe aibu yao, iwe aibu yao.
Amen, amen. Piga makofi, piga makofi. Haleluya. Amen, haleluya. Amen, amen, amen. Mwambie jirani yako ninabarikiwa katika Yesu. Mwambie ninabarikiwa katika Yesu. Changamka, changamka, changamka. Sema ninabarikiwa katika Yesu, sema amina. Haleluya. Achia meno ya furaha, achia meno ya furaha, sema ninabarikiwa katika Yesu. Nimejua makwazo yanatoka wapi. Nimejua makwazo yanatoka wapi. Nimejua nitapigana na nani. Nimejua kuwatia wazimu. Nimetangaza makwazo leo mwisho. Nimetangaza wachawi wa Edomu leo mwisho. Nimetangaza wachawi wa Babeli leo mwisho. Hawatachukua nafasi ya Danieli. Nimetangaza wachawi wa Misri mwisho leo. Ninatangaza wachawi wa Misri leo mwisho. Wanaiachia nafasi ya Yusufu.
Wanaiachia nafasi ya Yusufu.
Wanaiachia nafasi ya Yusufu.
Wanaiachia
Unavyofanya hivyo unafufua biashara, piga makofi. Unajua unavyofanya hivyo unafufua afya, piga makofi. Unajua unavyofanya hivyo familia yako kule inaanza kusikia furaha moyoni. Unajua familia yako inaanza kusikia uhuru, inaanza kusikia uhuru, inaanza kusikia uhuru, inaanza kusikia uhuru, inaanza kusikia uhuru. Haleluya! Unajua mambo yenyewe yanaanza kusema oh, ameenda leo pale na leo anachana tishu kwa ishara ya waganga na wachawi kuchanika leo. Haleluya! Leo, haleluya! Sema amen. Ukiwepo katika roho, elewa kwamba unapoelewa katika imani na kujaa nguvu tayari katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unasema ninangoja tamko. Sema amen. Ulimwengu wa roho, sema amen. Mungu anangoja utamke sasa jambo. Utamke nini? Utamke jambo. Amen. Ndio, mpendwa. Oh. Umeokoka. Unawapiga hivi. Umeolewa kwa wachawi. Mimi nakwambia. Labda uende dini nyingine ambayo haiwapigi. Lakini kama unawapiga, aise, kama hawajaokoka watakufukuza. Sasa unasemaje kama wewe unataka tukupambe kwa nyumba ya wachawi wakati tumeambiwa wasiishi? Utaishi na wachawi? Utaishi na wachawi? Utaishi na wachawi? Aisee, leo sio mchezo. Sema amina. Sema amina. Anayekupigia ni mchawi. Hivi kweli ukiwa moto atakupigia? Anakukimbia. Halo. Halo. Ni wajeuri sana. Halo. Wanajua ukiwa rohoni unajua, ukiwa mwilini wao wanajua. Sema amen. Na unakuta unasema hatuelewani na wale. Ni lazima msielewane kwa sababu wewe ni mtu wa nuru, wao ni watu wa giza. Sasa umeenda kwao, halo, wewe ni nuru, wao ni giza. Na nuru na giza havichangamani. Sasa lazima wakutafutie sababu. Hawatakufukuza, halo, kwa sababu ati ya kwamba jambo lingine. Watakuwekea vitu vinavyoonekana kwamba hamuelewani ili uondoke uwaache wao. Sasa watu ulipopiga hawalali. Toka ulipopiga na wao kazi zao haziendi. Toka ulipopiga hawaruki usiku. Toka ulipopiga wao wanaumwa. Watakuachia kweli kwenye nyumba hiyo? Nakuuliza, muulize jirani yako, watakuachia kweli? Acha mchezo, hawatakuachia, si ndio? Na wewe unajua. Na ukiona tu wanasema halo, wanasema huyu alipokuwa nakwenda pale walikuwa nakupata usiku. Sasa hivi hawakupati kwa sababu unakuja hapa. Halo, hawakupati, si ndio? Haleluya. Wanakutafuta katika ulimwengu fulani hawakuona. Wanatafuta chumba, wanasema mlango wake huwa ni huu, lakini mbona haufunguki siku hiyo? Haleluya. Alafu kesho eti ni wape wacheke na wewe. Ninakwambia jiandae kufunga milango. Watakuondoa. Kweli si kweli? Au unataka penyewe tuseme ukae nao au wachawi? Ukae nao na hivyo hivyo. Basi wafe mmoja baada ya mwingine. Haleluya. Ndio unafikiria wanaweza kukupongeza kweli? Yaani umepiga maombi. Kesho mtu aamuke, anaamka na kisilani. Kwa jamani, mbona jana tumeagana tu lala salama, imekuwaje? Kumbe usiku ile vita ulipiga. Tena ulipiga maombi machache tu na umechoka. Yesu Kristo, zunguka mahali hapa. Na hao wachawi wanaojitukuza juu yangu hawana mamlaka katika jina la Yesu. Kaenda kulala. Halo. Ungafikiri ni maombi ya kawaida kwa sababu unaomba umeshafika sehemu yenyewe na maombi yako yanaenda kwa sababu uko sehemu yenyewe, si ndio? Ulikuwa ukiomba maombi kama hayo ukiwa kule na wala hayakuwa yanajibiwa. Amen. Nikuulize, kwani mlikuwa hamuombi kule? Na mlikuwa mnateswa mteswa? Mlikuwa mnapigwa mpigwi? Na wengine walikuwa anajikuta anaamka asubuhi, anaamka usiku. Unaenda wapi wewe? Anatoka tu mlango kama anataka kumpeleka. Halo? Kwani ulikuwa hauombi? Sasa kwa nini hayakuwa yanajibiwa? Unajua hata maombi yana sehemu yake. Sema amen. Na hata maombi yana mtu anayetakiwa kukuongoza ili ufanikiwe. Sema amen. Haleluya, tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Haleluya. Sasa umeingia sehemu yenyewe.